Kaya 19 kati ya 38 za waathirika wa mafuriko yaliyotokea katika kijiji cha Kisamba wilayani Magu mkoani Mwanza zimeanza kupatiwa misaada ya kibinadamu vikiwemo vyakula, nguo, matandiko na dawa za kuzuia magonjwa ya milipuko kutoka kwa wadau mbalimbali. Kutoka Magu mkoani Mwanza, Mabere Makubi anaripoti.
Yamepelekwa kwa waathirika wa mafuriko hayo ambao wamehifadhiwa kambini katika kijiji hicho cha Kisamba. Jumla ya kaya 38 zenye watu zaidi ya 120 zimekumbwa na mafuriko hayo.
Shida ya haraka ni chakula, lakini pia na mahali pa kujisaidia, hawana vyoo. Kwa hiyo tutashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ili tuweze kutoa msaada huo. Masuala ya mlipuko wa magonjwa unaweza ukatokea muda wowote.
Intervention ambazo tumezifanya sisi kama Red Cross, tulifika hapa ili kuweza kutoa misaada ya haraka ambayo sio ya chakula. Tuliweza kutoa tent ambayo ilihifadhi kina mama na watoto. Tuliweza kutoa blankets kwa wananchi zaidi ya 105. Tuliweza kutoa vyandarua pamoja na ndoo za kuhifadhia maji safi na salama.
Natubegije numba yane na shilīwa īshalīmo pye.
Nyumba yake ilizolewa na maji pamoja na vitu vyote vilivyomo ndani ikiwemo chakula.
Makanza ga.
Maji yaliyosababisha mafuriko katika kijiji hicho yanadaiwa kutokea mikoa ya Arusha, Manyara, Singida na Shinyanga kuelekea Ziwa Victoria kupitia dakio la mto Simiyu. Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kisamba, Exaveri Tobias, anasema maji hayo pia yamesomba mazao ya ukulima mashambani.
Hali ya njaa ipo kwa sababu kuna chakula chao ambacho kimeenda na maji na bado kuna chakula chao kingine kilikuwa mashambani. Changamoto ni wizi.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ya Magu ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Dr. Philemon Sengati ametembelea kaya hizo na kuiagiza serikali ya kijiji cha Kisamba kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Magu kutafuta eneo jingine kwa ajili ya makazi ya kudumu ya wananchi kutokana na eneo hilo kuwa hatarishi.
Na hapa tulipo bado tunaendelea kutengeneza mipango endelevu ya kuona jinsi gani hawa wananchi wetu sasa wanakuwa na eneo la kuishi na sio kule ambako sasa ni hatarishi, waweze kutengeneza maisha sehemu nyingine ambayo tutaipata kwa kushirikiana na serikali za vijiji na halmashauri ya wilaya ya Magu kuona wanapata eneo jingine zuri ambalo ni salama zaidi, waweze kutengeneza kule nyumba za kudumu.
Nikiripoti kutoka Magu mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.